Usisahau kusubscribe, like na comment.
Tamko letu la leo, kwa sababu leo tunatoa Januari mpaka Juni, lakini kwa sababu tulishaitoa msimamo wetu kwa umma, na urudia kwamba tulilaani hicho kitendo, na sio kitendo kimoja, kwa sababu kulikuwa kuna vitendo vimfululizo wa walimu kuwadhuru wanafunzi, kuwapiga mpaka kuwaua, kumpiga mpaka kaumia uti wa mgongo. Na kituo chetu tulikwenda kule mkoa wa Morogoro ambako mtoto aliumia huko wilaya ya Kilosa, na kumuona yule mtoto, na tutakatengeneza documentary ambayo iko kwenye YouTube, mnaweza mkaiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikilaani kwa sababu mzazi na mlezi na mwalimu ni kitu kimoja. Kwa hiyo mwalimu ni mlezi, anatakiwa amtunze, na kuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo inazuia mtoto kupewa mateso, na sheria ya viboko pia ya corporal punishment regulations zinaelezea utaratibu wa kumchapa mtoto. Ukifuata zile regulations zake huwezi kumchapa mtoto kirahisi. Kwanza viboko havitakiwi vizidi vinne. Kuna utaratibu wa kumchapa, anayetakiwa kuchapa ni mwalimu mkuu peke yake au mwalimu aliyepewa ruhusa na mwalimu mkuu. Kwa hiyo kuna utaratibu mgumu kidogo wa kumchapa mtoto ili kupunguza ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tulitolea ufafanuzi namna hiyo. Tutatoa nakala kama utakuwa hujapata ile release yetu. Lakini kwa leo tunajikita kwenye hii ya miezi 6 ya mwaka huu ambayo inaonekana kwa kweli matukio ukilinganisha miezi 6 ya mwaka jana 2017 Januari mpaka Juni, mwaka huu yamezidi kidogo. Labda tu kwenye masuala ya kupungua kidogo kwa mauaji ya imani za kishirikina, hiyo kidogo imepungua, lakini kwa mambo mengi imekuwa imeongezeka. Na sababu zake tulikuwa tunahoji watu, kuna sababu mbalimbali, na tumetoa mapendekezo yetu kwenye kila tukio.